Kwa muda mrefu na athari kama hivyo unavyoona, tunachelewa kufika kwa makazini na kiukweli harakati haziendi kutokana na hali unavyoiona. Hatuwezi tukalaumu sana, ni Mwenyezi Mungu alileta ya mambo. Kwa hiyo serikali nao wawe na tahadhari na sehemu kama hizi kuzifanyia marekebisho mapema ili kuondoa athari kama hizi.
Sasa kwa sababu ukiangalia mimi sasa hivi naenda bandarini nashindwa kwenda kwa wakati kutokana na hali kama hii. Na ni lazima mimi nigande hapa, sijajua muda gani nitatoka.
Ni mvua zinazonyesha huku. Tatizo ni mvua imenyesha, kifusi kimeingia barabarani hapa. Kwa hiyo tumeona hapa amekuja kutoka hapa na wanasafisha barabara hapa. Barabara iangalie kwa sababu barabara imekuwa mbovu sana, inatupa changamoto yani, imekuwa na mashimo mengi. Yaani kama waiangalie tu kwa upya yani. Akinatuathiri kwa sababu unakuta ufiki sehemu kwa wakati ambapo unatakiwa ufike. Sasa kama ukikaa sehemu masaa 3 kwa sababu ya changamoto ya barabara sehemu padogo, inakuwa changamoto kwa sisi kwa sababu kufika safari yetu hatufiki kwa wakati ambao tungetakiwa tufike, tushushe mzigo wetu na tugeuke.
Nilichukua uamuzi kuwaita viongozi ambao wako kwenye ngazi za juu kushinda mimi. Nilimuita mtendaji ili kuweza aje tupeane mawazo tunafanya nini juu ya hili. Baada ya kufikia hapo, basi kuna vyombo vingine vya juu zaidi, kwa mfano kama TANROADS walileta trekta na kuweza kidogo kusambaratisha kifusi ambacho kiko barabarani. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo magari yamepata nafasi ya kupita.
Mimi ni mkuu wenu wa mkoa, nimeambatana na kamati ya usalama. Tulipata taarifa ya kazi nzuri mnayoifanya ya kuhakikisha barabara inafanya nini, inapitika, na kwamba ilikuwa imezibwa kwa sababu ya maji yaliyosababishwa na mvua kubwa. Kwa hiyo mimi nikupongezeni sana TANROADS kwa hatua za haraka mlizozichukua kuhakikisha mnaifungua hii barabara, lakini mkandarasi na kupongeza kwa kazi nzuri, lakini kubwa zaidi ni ninyi Watanzania wenzetu ambao mmeshirikiana na mkandarasi katika kufanya kazi hii. Sipendi kuweka foleni kubwa kwa sababu tuko barabarani, lakini naomba itoshe kusema tunatambua kazi yenu nzuri TANROADS na taasisi zingine TARURA nao tumeona kule, lakini kwa hapa mnashirikiana ni ninyi TANROADS. Kwa hiyo niwapongezeni kwa kuhakikisha barabara inapitika. Lakini na ninyi niwapongezeni sana mkandarasi na timu yako kwa kufanya kazi hii usiku na mchana kuhakikisha barabara inapitika. Kwa hiyo hongereni sana. Nikuombeni tu kwa sababu tumeshajua njia zake, tuweze kuchukua sasa hatua za kuzuia, kudhibiti ili tatizo kama hili lisijitokeze tena. Lakini kwa ujumla wake hongereni sana. Samia Suluhu Hassan na amenituma mimi na timu tuje tuangalie kiwango cha athari na hali ilivyo, na tumemwambia kwamba wanamtwara wa Tanzania chini ya TANROADS wamehakikisha barabara inapitika na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi, shughuli za kijamii, lakini hata kuhakikisha tu mambo mengine yanaendelea. Sawa ndugu zangu, niwatakieni kazi njema.